Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA, namzungumzia Mheshimiwa Hassan Omar, amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye anaunga mkono hatua ya wabunge ya kuweza kumng'atua Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kulingana na Mheshimiwa Hassan Omar, anasema kwamba Rigathi Gachagua amekosa kuheshimu katiba na kwa hivyo anafaa kuweza kuondolewa mara moja. Kulingana na kiongozi huyu ambaye amekuwa na uhusiano mbaya na naibu wa rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba Rigathi Gachagua njama yake ya kuendelea kuharibia viongozi wengine jina inakandamiza uhuru wa Wakenya, na anasema kwamba Rigathi Gachagua hafai kuweza kujitetea akisema kwamba yeye anawakilisha eneo la Mlima Kenya wakati ambapo anafaa kuweza kutetea maslahi ya Wakenya wote kwa ujumla. Kulingana na Hassan Omar, anasema kwamba Rigathi Gachagua anakandamiza umoja wa taifa la Kenya na kwa hivyo anafaa kuweza kubanduliwa uongozini mara moja. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wabunge wamesema kwamba liwe liwalo, Rigathi Gachagua lazima aende nyumbani, ambapo hoja ya kuweza kumng'atua Mheshimiwa Rigathi Gachagua inatarajiwa kuwasilishwa kwenye bunge la kitaifa siku ya Jumanne ikiwa ni wiki ijayo. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini hebu tuweze kumsikiza Hassan Omar alikuwa na yapi ya kusema kuhusiana na kauli hii.
And are in support of that motion of impeachment. I think what we will go with the majority members of the UDA party. If the majority members of the UDA party are in support of the impeachment, then the UDA party itself will also support what the members feel is in the best interest of the party and the country. And in fact, should that motion of impeachment sail through, our immediate concern then will be to eject him also as a member of the party, because then you cannot be found to be grossly incompetent, grossly undermining the constitution and national unity, and then still become a ranking member of this party. So I think if I were a parliamentarian myself, I will find sufficient ground to impeach. In following up with what Honorable Nyakundi has said, you cannot preach the gospel of ethnicity, malice, division, gospel of exclusion, gospel that tries to incite one group of people against another. He has been the most catastrophic, the most insidious in terms of dealing a very decisive blow to the unity of this country that had been carefully knit by the Hustler Nation. The Hustler Nation was about the bottom-up economic policy. It was never about regions. It was never about one person over another or blind ambition for power. It was a narrative that was hoped will uplift the